Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tuweze kusikiliza na kutafakari ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo ikiwa ni tarehe 16 Agosti. Hatimaye hili ni jambo la utukufu mkubwa kuona jinsi mapadri wanavyohisishwa moyoni mwao kwa kujiachamanisha na mambo ya kidunia na kujitoa wenyewe kwa utukufu wa Mungu. Hatimaye hili ni jambo la utukufu mkubwa kuona jinsi mapadri wanavyohisishwa moyoni mwao kwa kujiachamanisha na mambo ya kidunia na kujitoa wenyewe kwa utukufu wa Mungu. Basi taifa la Mungu, karibuni tuungane kwa pamoja katika tafakari yetu ya siku ya leo. Katika maisha ya kiroho kuna wito wa kipekee kwa wale waliovutiwa na Mungu kuishi maisha ya utukufu na sadaka. Mapadri kwa kujitenga na mambo ya kidunia huonyesha mfano wa kweli wa maisha yaliyojaa upendo, unyenyekevu na kujitoa kwa ajili ya huduma ya Bwana na watu wake. Utukufu wa kujitoa. Upendo wa kweli wa kiroho unatokana na kujitoa kwa moyo wote kwa Mungu, kwa kusimamisha tamaa za dunia na kujitolea kwa utukufu wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitimize kile Bwana anachonitaka. Funzo hili tunalipata tunaporejea kitabu cha Yeremia sura ya 20 aya 9. Mapadri wanapojitoa kwa moyo wote kwa huduma ya Mungu, wanatoa mfano wa maisha yaliyojaa furaha ya kiroho na utukufu wa ndani unaotokana na imani na upendo. Kujitenga na mambo ya kidunia. Kujiachamanisha na mambo ya kidunia sio kuachana na maisha, bali ni kujenga uzito wa kiroho na kuimarisha uhusiano na Mwenyezi Mungu. Msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Tunarejea Injili ya Luka sura ya 10 aya 20. Mtakatifu Gaspari na mapadri wengine waliishi kwa mfano huu wa kujitoa, wakijua kuwa utukufu wa kweli haupatikani katika mali wala heshima za hapa duniani, bali katika huduma ya upendo na sadaka. Maana ya utukufu wa mapadri. Utukufu huu si wa hadhi ya kidunia, bali ni mwanga unaotoka kwa Mungu ambao unageuza maisha kuwa huduma, huruma na sala. Iweni na fadhili na wenye huruma ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile katika Kristo Mungu amewasamehe ninyi. Tunarejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 32. Kwa kuona mfano huu tunakumbushwa thamani na kuwaombea wale wote waliowekwa na kuitwa katika wito huu wa utukufu wa maisha ya kiroho, wakimtumikia Mungu na kanisa na kujitoa sadaka isiyo na kifani kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hatimaye ni baraka kubwa kuona na kuelewa jinsi mapadri wanavyojitoa, wakijichanganya na Mungu kwa moyo wote na kujitoa kwa huduma kwa upendo. Na wito pia ni wito kwetu kuiga moyo huu wa sadaka na kuishi maisha yenye utukufu wa kweli ambao hauwezi kupimwa kwa vigezo vya hapa duniani, bali kwa nuru ya Roho Mtakatifu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Armando Jackson, frateri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.